Viwanja vya Komba Wapya kisiwani Unguja, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola na naibu wake Hamadi Masauni wamezungumza na wakazi wa kisiwa hiki mambo mbalimbali. Kwa upande wake, Waziri Masauni akalitaka jeshi la polisi kutoruhusu mikusanyiko yoyote ya kisiasa, kwani huu sio wakati wake, bali ni wakati wa kazi na kujenga nchi.
Kwa sasa hivi tumesema kwamba si Chama cha Mapinduzi, si chama cha ACT, si chama cha CUF, si chama cha Chadema. Vyama vyote vifuate maelekezo ya serikali. Hii si ombi na hii wala hatubembelezi. Kwa makamanda mnanisikiliza, haya ndio maelekezo ambayo tunatoa na hatutarudia tena kutoa maelekezo haya.
Waziri Kangi Lugola akazungumzia mambo mbalimbali, lakini kwanza ni msimamo wa jeshi la polisi katika kulinda amani ya nchi.
Tunapogundua kwamba kuna watu ambao wanajipanga kuvuruga amani ya Zanzibar, kuvuruga amani ya Tanzania, lazima tuwaambie kwamba hiyo mipango wanayoipanga watakamatwa mmoja baada ya mwingine, tena kama kuku, kabla mipango yao haijatekelezwa.
Amegusia changamoto mbalimbali ambazo jeshi la polisi linazifanyia kazi hususan kwa Zanzibar, zikiwemo za udhalilishaji wa wanawake na watoto pamoja na dawa za kulevya, huku akitoa onyo kwa polisi wanaoshiriki makosa hayo.
Madawa haya yanaendelea kuwepo Zanzibar kwa sababu miongoni mwetu tunashiriki katika biashara hii ya madawa ya kulevya. Ninazo taarifa pia kwamba baadhi ya askari wangu wa jeshi la polisi wanajihusisha na biashara hii na wengine wanasaidia wafanyabiashara wasikamatwe. Tunaendelea kuwafuatilia nyendo zao. Na uhalifu mwingine ndio huo wa kudhalilisha kina mama, ubakaji. Maana nimeambiwa kesi hizi zikishatokea watu wanaenda kwenye vituo, wanaenda kuzifuta, wanakubaliana ndugu na jamaa na wazazi. Nataka niwaambie jeshi la polisi, wazazi au ndugu watakaoingilia kesi hizi lazima mchukue hatua kwanza.
Baadhi ya waliohudhuria mkutano huo wameliomba jeshi la polisi nchini kutenda haki na kuhakikisha vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto vinakomeshwa. Fatuma Matulanga, TBC, Zanzibar.